Ushawahi kukasirika pale umekwenda hospitali alafu wanachelewesha kukuhudumia? Au ishakutokea unaenda kazini au unarudi nyumbani kuna foleni alafu taa zimeruhusu alafu kuna mshikaji mbele haondoki, kapata ile ghadhabu kwamba huyu anasubiri nini? Ishawahi kukutokea? Au una mtoto wako nyumbani, hata anaweza kuwa tu mdogo wako, unamwambia afanye kitu fulani, kuna ugeni unakuja, una haraka pale, halafu unamwambia afanye kitu hivi afu yeye anafanya polepole. Ushawahi kukutana na hiyo kitu ikakukasirisha? Au umeenda kuoga, una haraka, unawahi sehemu, kuna baridi, ukasema nioge maji ya moto, na umejaliwa kuwa na hita, ila unafika pale unafungulia maji ya moto, maji hayatoki yale ya moto, inatakiwa usubiri uyasubirie, uyasubirie, alafu ndo baadaye yaweze kutoka kwenye hita yaje pale kwenye bomba na uweze kuoga. Ungependa kujua siri moja tu ambayo inaweza kukupunguzia msongo wa mawazo, kuboresha uhusiano wako wewe, kukufanya uwe na maisha marefu ya furaha lakini yenye afya pasipo kuhangaika mara kwa mara? Hiyo siri sio kuwa maarufu, sio kuwa na kazi nyingi au kuwa na pesa. Siri hiyo ni kuwa na subira. Sipo tu hakuambia tu kwamba unatakiwa ujifunze kusubiri, ila nataka nikusaidie, nikuelekeze namna gani utaudanganya ubongo wako uweze kujua namna ya kusubiri ili kusudi kuweza kuipatia faida akili yako. Wengi tunafikiria kwamba subira ni jambo tu la kiroho, kwamba Sauli aliambiwa asubiri, hakuwa na subira, akaliwa kichwa. Tunamfahamu baba yetu wa imani Ibrahim, yeye aliambiwa ya kwamba asubiri hadi ya mtoto, akaisubiri kwa miaka 100. Tunajua kwamba Samson alisubiri mpaka nywele zake ziote ili kusudi aweze kulipiza kisasi kwa Wafilisti. Lakini nipo hapa kukuambia kwamba subira ni jambo la ustadi wa kiakili, na kama zilivyo stadi nyingine zozote zile, subira inafundishika, subira inajengwa, na mwisho wa siku inaweza kuja kuletea matokeo mazuri kiakili na vitu vingine vingi ambavyo ulitakiwa kufanikisha kirahisi tu, lakini kwa sababu ulikuwa huna subira ukajikuta kwamba umevikosa. Subira sio tu kukaa kimya pale unapokuwa umezinguliwa, sio tu kuwa bwenyenye, bali ni ule uwezo wa wewe kuvumilia unapokutana na changamoto kama vile kuonewa, kukasirishwa, kucheleweshwa, lakini pasipo wewe kupata jazba au ghadhabu au kuwashutumu wale watu wengine. Kwa hiyo kuna aina tatu za subira. Ya kwanza ni ile subira binafsi ambayo unamvumilia mpenzi wako, utamvumilia mtoto wako, utamvumilia mzazi wako, utamvumilia bosi wako, utamvumilia kijana wako wa kazi na mtu mwingine ambaye anakuzingua. Itakiwa afanye hiki hajafanya. Mtu amechelewa kidogo, unamvumilia. Hiyo ni subira binafsi. Ya pili ni subira ya wakati wa mambo magumu kama vile ugonjwa, umepoteza kazi, umepata msiba, umeibiwa hela zako zote, benki haifanyi kazi, yaani kuna mambo magumu magumu tu yale pale. Hiyo ndio subira ya pili. Na subira ya tatu ni ile kukabiliana na mambo ya kila siku kama foleni, mambo yako hayaendi, biashara haitoki, ndugu yako unamdai deni hakulipi, unasubiria pesa haiji, unataka kuingia kwenye internet, internet iko slow, unataka kudownload kitu haraka haraka hakiji, unakwenda kuoga maji hayatoki, umekwenda kuhudumiwa sokoni unakutana na changamoto, mtu anakuja anapita kwenye mstari anaenda mbele yako, unataka kuwahi kwenda kazini unakutana na foleni kubwa, lakini huna cha kufanya, inabidi uisubirie bila kuwatukana wale watu wa nje kwamba huyo haendi, mbona huyo anashindwa kuchomekea, mataa yameruhusu lakini huyo haingii na kadhalika.